Karibu sana katika channel ya Richstar. I'm so happy kwa sababu wiki chache zilizopita nimeweza kufikisha milestone kubwa sana katika content creation ambapo nimeweza kufikisha subscribers 50,000. Unaweza ukaona ni namba ndogo, lakini jaribu kuvuta picha, watu 50,000 wewe wanakufuatilia katika kila content ambayo unaweka katika platform. Ni watu wengi ambao naweza nikajaza hata uwanja wa Taifa na ukaonekana ni full house. Lakini kutokana na hiyo celebration sio jambo muhimu sana. Jambo muhimu ni kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo nataka nikwambie wewe content creator ambaye unafanya content kwenye platform ya YouTube ama katika platform nyingine zinafanana na YouTube, ni vitu gani ambavyo mimi nimevifanya vimeweza kunifikisha kupata subscribers 50,000. Mambo mengi, lakini nitajaribu kuya break down kiufupi ili uweze kuendelea. So asanteni sana wote ambao mmekuwa mkinifuatilia kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na watu wote ambao wako mataifa ya nje ya nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Jambo la kwanza kabisa katika platform ya YouTube ili uweze kupata subscribers wengi ni kuhakikisha kwamba unakuwa na consistency. Consistency maana yake unakuwa na post content mara kwa mara pasipo kuacha. Na ninavyosema mara kwa mara si kwamba kila masaa, simaanishi kila siku, simaanishi kila mwezi, namaanisha kupost content katika mwendelezo. Kwa mfano mimi nimeanza kutengeneza contents miaka 5 iliyopita, nimekuwa nikitengeneza content za kuzipost hapa YouTube, ndio maana nimeona kuwa na consistency. Kwa hiyo channel yangu inaendelea kukua, hairudi nyuma, inaenda mbele. Kwa hiyo consistency ni muhimu. Lakini kwenye consistency haimaanishi tu kupost mara kwa mara, lakini kupost contents ambazo zinakuwa na connectivity, zinakuwa na muunganiko wa jinsi gani wewe channel yako inavyokuwa inaenda. Watu wasiokuwa na consistency ni wale ambao leo anatengeneza tutorial, kesho anapost movie, kesho kutwa anaposti labda habari. Hao ni watu ambao hawana consistency, japokuwa wanapost kila siku, lakini hawana consistency katika maudhui yao wanaokuwa wanapost hilo. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuandika chini ni kwamba lazima uwe na consistency katika kuposti content zako za YouTube uweze kupata mafanikio. Jambo la pili ni kuangalia data za YouTube. Watu wengi sana kwenye YouTube wakisha post video wanaondoka na maybe wanachoweza kukifanya kikubwa ni kusoma comments na kureply comments, lakini hawasomi data katika YouTube Analytics. YouTube Analytics ni sehemu ama ni tool ambayo inakuwezesha kujua channel yako ina perform kwenda mbele ama ina perform kurudi nyuma. Na best option ni kuangalia data hizo kuanzia siku 28, siku 90 na miezi 6. Hiyo itakupa picture kuweza kuona kwamba channel yako inakuwa vipi, lakini pia kukupa idea ya kwamba je, ni content gani ambazo zinakuwa zinapendwa, ni content gani ambazo zinakuletea views wengi, content gani zinakuletea subscribers wengi, na huko ndiko ambako unatakiwa kufocus. Kwa mfano mimi nikitengenezaga contents za Kiswahili za kufundisha aina fulani ya topics, napata viewers wengi na subscribers wengi kupitia hizo video kuliko aina fulani ya video. Na ukitazama kwa makini katika channel yangu unaweza ukaona kabisa kwamba kuna baadhi ya video ndani ya muda mfupi zina viewers zaidi ya 1000 na kuna contents nyingine zina zaidi ya miaka lakini bado zimeshindwa kufikisha subscribers hata 10,000. Ni kwamba hizo ni contents ambazo nimekuwa nikizifanya kutokana either na feedback ama kutokana na maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na fans wangu. Kwa hiyo ninapofanya hizo video sometimes zinaweza zisiperform vizuri kwa sababu mimi nahisi kwamba ili swali limeulizwa mara kwa mara basi litapendwa na watu wengi, kumbe sivyo. Nimefanya kazi kinyume cha YouTube analytics jinsi inavyoniambia. Kwa hiyo siku zote ukiwa YouTuber hakikisha kila baada ya siku 28, kila baada ya miezi 6 ama miezi 3 unapitia kwenye dashboard ya channel yako na kusoma analytics kuona ni content gani zinakuletea subscribers wengi na viewers wengi katika channel yako. Jambo la tatu ni kufuata misingi na utaratibu wa YouTube. YouTube ni platform ambayo ina taratibu zake na sheria zake. Watu wengi sana wamekuwa wakivunja hizo sheria na ndio maana wanakuta channel zao zinakuwa blocked, zinakuwa nje ya system kiasi kwamba wanakuwa wanakata tamaa. Taratibu za YouTube zinafahamika kabisa. Usipost content ambayo sio yako, usipost content zilizojirudia rudia, kwa maana kila mtu anachukua hizo content anaposti, inakutengenezea mazingira wewe YouTube yako kutokuweza kufanikiwa ama kutokwenda mbali. Lakini pia usifanye makosa ya kujirudia rudia. Lakini pia usitumie ama usiandike vitu ambavyo wamesema usiviandike. Kwa mfano, kuna utaratibu ambao siku hizi nimeona watu wameuanzisha, sehemu ya kuandika tags hawaandiki, wanaenda kuziandika sehemu ya title, ama wengine wanatumia kitu kinaitwa clickbait. Clickbait maana yake ni kuwadanganya watu kwamba hii ni content inayomhusu labda Richstar, lakini wewe unaweka picha Diamond Platnumz. Hiyo ni unakuwa ni udanganyifu ambao YouTube hawapendi. Kwa hiyo unaweza usipate copyright strike, unaweza usipate community strike, lakini YouTube automatically wana slow down ule ukuaji wako kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unafanya udanganyifu. Kwa hiyo siku zote ili uweze kukua, hakikisha unafuata sheria na misingi ya YouTube ili uweze kusucceed katika platform hii ya YouTube channel. Jambo la mwisho kabisa ni kuwa creative, kuwa mbunifu, fikiria out the box kuona ni kitu gani ambacho unaweza ukajaribu, kwa sababu ndio unaweza ukaangalia vitu gani ambavyo vinafanya vizuri kwenye channel yako, lakini pia kuwa creative kuangalia, je, ni watu wengine wanafanya nini, watu ambao wanatengeneza contents kama zako wanafanya vitu gani. Lengo sio kucopy, ni kuchukua vitu ambavyo unavifanya na kujaribu kuvitwist katika angle tofauti tofauti. Let's say kwa mfano watu wanafanya simulizi za movie. Wanapofanya simulizi za movie wanaanza labda kwa kuonyesha ile movie na kuonyesha baadhi ya segment ambazo zinakuwa interesting. Baada yake wewe unaweza ukatwist, ukafanya, ukatengeneza story, ukafanya simulizi na mwisho wa siku uka spin off kuonyesha kwamba yes bwana, hii story ni true story ama hii ni story ambayo imetoka kwenye movie fulani na hiyo movie inapatikana katika labda site fulani, hivyo na hivyo. Unajaribu kutwist, kuchanganya ideas ambazo zitakufanya wewe creative, na ukiwa creative maana yake watu watakuwa wanapenda contents zako. Kwa hiyo kwenye upande wa creativity kuna vitu vingi sana. Sitaki nikufundishe creativity nafanyaje kwa sababu ni kitu ambacho inabidi utulize kichwa chini, uumize kichwa na uweze kupata ideas ambazo zitakufanya wewe uwe free kufanya vitu ambavyo vina ubunifu ndani yake. So yote kwa yote, hayo ndio mambo ambayo nitaka ni share na wewe kwamba ni vitu gani vilivyonifanya mimi niweze kusucceed. I know guys, kwa sasa hivi YouTube channel ni platform kubwa, inalipa vizuri, lakini pia mnatakiwa mtambue kwamba kwa sasa hivi sio kazi rahisi kama watu wengi wanavyofahamu katika kutengeneza contents na kuzifanya ziweze kufanikiwa, kwa sababu wako watu ambao wanatengeneza contents nzuri, wanaziposti vizuri, lakini changamoto, kuna vitu vidogo vidogo wanakuwa wanafeli, either kwa sababu ya competition ama wanafanya contents ambazo tayari watu wengine wanavyozifanya, ama wanashindwa kuhakikisha kwamba wanazipush content zao ziweze kuwafikia watu na waweze kupata viewers wengi katika YouTube channel na waweze kusucceed. Kwa hiyo nipende tu kuambia usikate tamaa, keep pushing, keep creativity. End of the day utafika sehemu nzuri zaidi, pengine utakuwa zaidi yangu mimi, kwa sababu wako watu ambao niliwafundisha masuala ya YouTube, nikawaelekeza masuala ya YouTube na sasa hivi wana subscribers wengi kuliko mimi. Hayo ndio mambo ambayo nitaka kushare na wewe kwa siku ya leo. Asante sana, na kama wewe ni mtu ambaye bado hujasubscribe, please nakuomba sana kusubscribe katika channel hii, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza katika YouTube channel ya Richstar, tena kwa lugha ya Kiswahili. Asante sana and see you next time.